Leo tuna kongamano la uwekezaji ambalo linahusu ushirikiano wa China na Tanzania katika biashara, uwekezaji na maendeleo. Kongamano hili linalenga kuwakutanisha wafanyabiashara na wawekezaji kutoka katika nchi ya China na hapa Tanzania. Zaidi ya washiriki 100 kutoka China wamekuja na watakuwepo leo kukutana na Watanzania, kubadilishana mawazo namna ambavyo wanaweza kushirikiana. Hili kongamano ni la msingi kwa sababu litatoa fursa ambazo zinapatikana hapa nchini, lakini pia jinsi ambavyo wawekezaji na wafanyabiashara hapa nchini wanaweza kushirikiana na wenzao kutoka China kwa ajili ya kufanya uwekezaji. China ni nchi ya muhimu sana katika uwekezaji hapa nchini. Ni mojawapo ya nchi 10 za juu kwenye uwekezaji, na kimsingi China ni namba 1 katika uwekezaji. Kwa mujibu wa takwimu za kituo cha uwekezaji, tangu tulipoanza mwaka 97 mpaka Disemba 2023, China imeongoza kwa kuwa na uwekezaji mkubwa ambapo zaidi ya dola za Marekani bilioni 11 ya miradi ya Kichina imesajiliwa katika kituo cha uwekezaji. Na miradi hiyo inalenga kutoa ajira 144,726. Ni ajira nyingi sana. Lakini pia katika miradi hiyo ipo miradi 1226 ambayo imewekezwa hapa nchini. Na kimsingi nchi ya China, wawekezaji kutoka China wameendelea kuja. Sasa kutokana na hali hiyo, Kituo cha Uwekezaji Tanzania kwa kushirikiana na sekta binafsi hapa nchini TPSF pamoja na EPZA na TanTrade tumeshirikiana kukutana na wawekezaji hao ili kuweza kuwapa taratibu na fursa zilizopo ili kuendelea kuvutia uwekezaji kutoka katika nchi ya China. Na katika maongezi tuliyokuwa nayo na kiongozi wa China Chamber of Commerce, Industry and Agriculture, amesema baada ya kongamano hili kimsingi wa China wako kwenye, huu ni mwaka wa Kichina, na hivyo baada ya mwezi huu wanategemea kutakuja kuwa na wawekezaji wengi sana ambao watakuja hapa Tanzania kwa ajili ya kuangalia fursa na kufanya maamuzi ya kuwekeza zaidi. Kongamano hili litakuwa na manufaa makubwa. Hawa wawekezaji 100, zaidi ya 100 ambao wamekuja leo, wataongea na wenzao, watawapa maelezo ya namna wanavyotaka kushirikiana. Lakini msingi wengine wanahitaji kufanya nao ubia, wanahitaji kufanya ubia katika maeneo ya kuelezwa namna kodi na taratibu za kodi zilivyo, lakini pia taratibu za clearing and forwarding. Unajua vitu vingi vinatoka China. Sasa makampuni mengi ya Kichina wakati mwingine yanapata changamoto ya jinsi ya kuondoa bidhaa yao kutoka bandari kuja kwa walaji. Kwa hiyo wanahitaji pia kuwa na ubia na watu kwenye upande wa clearing and forwarding, lakini pia wanahitaji kuwa na ubia na makampuni ya sheria ili wape mwongozo wa namna sheria zetu zilivyo na jinsi gani wanavyoweza kufanya uwekezaji wao kwa kuzingatia sheria na sera za nchi. Nitumie nafasi hii kuwaomba Watanzania kushirikiana na wawekezaji hawa wanaokuja. Hii ni fursa ya pekee kutuwezesha sisi kushirikiana nao kuongeza kipato, lakini pia serikali itanufaika kwa njia ya kodi itakayokuwa inalipa kupitia makampuni haya, lakini pia ajira zitakazopatikana kwa wananchi, wananchi watakuwa wamepata ajira na matokeo yake pia ajira hizo wananchi watalipa kodi kupitia ile kodi ya Pay as you earn. Kwa hiyo ni wakaribisha wananchi karibu kwenye kituo cha uwekezaji, tutawapa taratibu zote na kuwaunganisha na wawekezaji hao.
Serikali yetu chini ya utawala wa mama yetu Samia Suluhu Hassan wamefanya uhamasishaji mkubwa sana ikiwa na lengo la kuvutia uwekezaji kutoka nchi ya wenzetu ya China kuja Tanzania, lakini pia uvutiaji wa uwekezaji hasa kwa maana ya mauzo ya bidhaa ambazo zinatoka nchini mwetu kwenda China. Kwa hiyo huu ni ushahidi kwamba hili somo limekwisha eleweka na tayari tunaona sasa kuna flow kubwa ya wawekezaji ambao wanatoka nchi ya China kuja kuwekeza Tanzania. Lakini nikirudi nyuma kwenye historia kidogo, Ni kwamba mahusiano kati ya nchi ya China pamoja na Tanzania yamekuwepo kwa miongo mingi toka enzi zile ambazo tulipata uhuru miaka ile ya 61 ambapo mahusiano yalikuwa very solid, kipindi cha Nyerere pamoja na Mao ambao walikuwa na urafiki ambao ulifikia mpaka nchi na zenyewe zikaanza kuwa na mahusiano. Mahusiano hayo hayajawahi kufa, sana sana yameendelea kuwa mazuri zaidi. China kupitia taasisi yetu ya EPZA wamewekeza kiasi gani mpaka sasa, lakini pia kampuni ambazo zimekwisha wekeza na ajira ambazo tumezitengeneza kwa kipindi kirefu mpaka sasa hivi. Toka EPZA imeanzishwa, takribani kampuni kama zisizopungua 35 zimepitia EPZA kwa ajili ya kusajili na uzalishaji unaendelea katika Tanzania, na takribani kiasi cha kama dola milioni 2 za mitaji imevutiwa kupitia EPZA na uzalishaji unaendelea kupitia sekta mbalimbali zikiwemo sekta za madini, sekta za agro processing, lakini upande wa uzalishaji kupitia viwanda ambavyo vinazalisha zaidi upande wa mazao, kuchakata mazao, lakini pia na kwenye upande wa madini. Na flow ni kubwa sana hasa siku za karibuni, na kimsingi kwa sababu ya vivutio ambavyo nchi inavitoa na inaendelea kuvitoa na kuviboresha, tumeshuhudia kupata kampuni nyingi sana zenye asili ya China ambazo zinataka kuja kuwekeza hapa na zingine zinaendelea na uwekezaji kama nilivyokwisha sema 35 na zaidi ya mitaji ya dola milioni 2 zimevutiwa.
My name is Michael Feng. Yes, I'm vice chairman of the Chinese Business Chamber of Tanzania. So this event, we just want to promote Tanzania investment opportunities to Chinese. Let the more Chinese investors to come here for the investment. For example, industry, agriculture, and as others. So this one, we hope these events can help Tanzania to make more employment, also can let the investor come more from China and do business in here, also can increase the Tanzania revenue. Also, China-Tanzania is good friendship for a long time. This year is 60th anniversary. So it's a good year. So even the Mama Samia is a good president. And Mama Samia's slogan is welcome to Tanzania, welcome to investor. This is why we according to slogan, we do these events. We want to, these events can help this Tanzania to come more investor from China, do business. Also enhance the China-Tanzania relationship from the citizen China and Tanzania.
Okay.
That's all.
What attracted you to come to Tanzania to look for investment opportunities?
There's many opportunities in Tanzania. For example, mining, agriculture industry. Yeah, there are a lot of industry. There are a lot of the opportunities in Tanzania. That's why this we hope these events can let more Chinese know Tanzania well, let the more China investor to come Tanzania for investment. That's all, nothing else.